Gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo ametetea utendakazi wake tangu achukue usukani. Akihutubu katika wadi ya Ngaremara, Gavana Guyo ametaja anajivunia miradi ya maendeleo kama vile barabara, uchimbaji wa visima na ujenzi wa shule za chekechea, kazi ambayo anasema ameitekeleza chini ya miaka miwili. Aidha, amesema serikali yake imeweza kufanikisha miradi mingi katika wadi ya Ngaremara, ikiwemo uzinduzi wa barabara ambayo imekuwa tatizo na kero kwa wakazi wadi hiyo. Gavana Guyo akiahidi wakazi kaunti Isiolo kuwa atatimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2022 kabla ya muhula wake wa kwanza kukamilika.
Na mnajua tuko kwa kiti miaka 2 na nusu, si ni kweli? Tumebakisha miaka ingine 2. Iko vitu tumefanya na iko vitu hatujafanya, si ndio? Ili hatujafanya tutamaliza before miaka yetu ifanye ili iishe. Tumekubaliana? Iko mambo mingi sana imeongelewa hapa na nataka kutangaza hapa wale walimu wa ECDs, wale madam 30, in the next 2 weeks watakuwa na barua yao ya kazi. Tuko pamoja? Tunaelewana? Unajua hii serikali ni yangu pamoja na yenyu, ikiongozwa na Lowassa, ikiongozwa na Samal, ikiongozwa na Losu na Dadi. Si ni kweli? Dadi amesema tulikuwa tumekorogana korogana kidogo, na ni kweli. Na hata kwa boma mandugu wanafanya nini? Si ni kweli? Mama na baba pia wanafanya nini? Lakini sisi ni watu ya boma moja na hakuna mtu anaweza kututenganisha. Tunaelewana? Watu ya Chumbiare, kutoka devolution ianze, mlikuwa na shida ya hii barabara ya Chumvi, si ni kweli? Ile last time nilikuja mkapiga kelele sana kuhusu hiyo barabara na daraja. Kazi inafanyika ama haifanyiki? Si ni ukweli? Hii Ngaremara Ward tumetengeneza ECD 5. Tumetengeneza barabara kama 5, Ichumbiare ikiwa moja mpaka maendeleo. Hapa tumetengeneza dispensary, iko ama hakuna? Kazi inafanyika ama haifanyiki? Mimi najua hatujamaliza kazi yote na tuko na miaka 2 na nusu, na tutahakikisha hiyo miaka 2 na nusu ile mambo tulikubaliana na nyinyi yote tutamaliza. Tumeelewana? Iko mambo ya director hatujamaliza, si ndio? Tutamaliza. Na nimeona mwenye director yako hapa. Sitaki kuongea. Si anajijua? Si yako hapa? Si ndio? By July atakuwa kazi. Tuko pamoja watu wa Chumbiare. Mimi nataka kuongelea hapa mambo mingi sana. Nimesikia watu wengi wakisema hakuna kazi Gavana Guyo amefanya, hakuna kazi Samal amefanya. Wale wanasema hivyo nyinyi mnawajua. Si ni kweli? Hawasemi hivyo kwa sababu mimi na Samal hatujafanya kazi. Wanasema hivyo kwa sababu sisi hapana. Sisi hapana nini? Sisi hapana nini? Si ni kweli? Lakini ile kazi Samal amefanya na Gavana Guyo amefanya, kama wewe ni kipofu hauwezi ona. Lakini kama wewe uko na macho unafanya nini? Tumeelewana? Mimi nimechimba borehole 68. 60 na ngapi? Mimi nataka mtu anaitwa Mheshimiwa Lorot. Lorot kuja hapa, Lorot kuja hapa. Ward ya Lorot nimechimba borehole 3. Akuja aseme ni wo. Wa Lorot dadi. Nimechimba borehole 3 ama sijachimba? Mimi nataka dadi ajibu. Nimechimba borehole 3 ama sijachimba?
Kuna bole ya Kadeli, ya Kakili na LMD.
Umesikia si ndio? Tumesikia? Kwa dadi tumechimba borehole 3, tumeweka ECD 3, tumetengeza barabara 4, barabara ya kutoka Alamach kilomita 9 na 5 sasa inaendelea 9.5 kilomita inaendelea. Abatua ambaye imesimama miaka 17, miaka ngapi? 17. Nimefanya, nimemaliza. Sasa tunangoja investor ambaye atachukua hiyo abatua kazi ifanye nini? Si ni ukweli? Garbatula sasa watu wanafanyia operation kwa sababu tumehakikisha hiyo hospitali inafanya kazi.
Vilevile amekashifu wale anaodai kuwa lengo lao ni kuleta uhasama kati yake na seneta wa kaunti Fatuma Dullo sawa na naibu wake Daktari James Lowassa.
Na wale wametengeza mnawajua.
Hawa wanataka kukosanisha mimi na dada yangu. Mimi na Fatuma ni madada. Umenishika? Fatuma ni dada yangu mkubwa. Hawa watu wanapigia Fatuma makofi, wanatengeneza vitu ya uongo, wanataka kukosanisha mimi na Fatuma. Na hata 2017 mpaka 2022 walikosanisha Fatuma na ku. 2022 ilipofika hawakupigia Fatuma kura. Hata 2027 hawatampigia. Hawatanipigia mimi. Mimi nataka kuambia leo, mimi na Fatuma ikifika hiyo wakati, sisi tutakuwa tu mandugu. Hiyo fitina yenu kidogo kidogo haitawasaidia. Haitawasaidia kwa sababu tunawaonea 18, tunawaonea nini? Ama mnasema nini watu wa Chumviere? Mimi nataka kutangaza hapa. Sisi tuko pamoja na Lowassa. Tuko pamoja na nini? Mimi nilimpigia jana simu vile nimepigia dadi nini simu kwa sababu ni deputy governor yangu. Umenishika? Akasema alichelewa kupatia kadi na nini na kanisa. Tunaelewana? Lakini function nyingine tutahakikisha kanisa imemwambia mape. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza toanisha Turkana na Sakuye. Tumeelewana? Hao watu ambao wanapigia Fatuma makofi leo, hata Yesu akiteremka kutoka mbinguni akuje leo awaambie mupigie Fatuma kura, hawatampigia. Watasema ai, Yesu wewe umekosea. Hapana Fatuma, hapana. So mimi nawaambia muendelee tu kupiga mdomo. Hakuna mtu anawazuia kupiga nini? Hakuna mtu anawazuia kutengeneza uongo. Lakini wakati ikifika nini? Mimi nitarudi na Mheshimiwa Samara atafanya nini? Watu wa Chumviere mnasema nini? Mnasema nini? Tuko pamoja na nyinyi? Hebu tuone kwa mikono, tuone kwa mikono. Haya. Haya, haya. Mimi pia nataka kuchukua fursa hapa leo. Haya, asanteni sana. Mimi nataka kuambia watu ya Isiolo County, hata wale wananichukia. Mimi sisemi unipende. Lakini kama nimefanya kazi, usiseme sijafanya kazi. Sema huyu Nyang'au amefanya kazi, lakini kwa sababu ni Sakuye mimi simupe. Mimi kama county government ya Isiolo, sisi tunalipa mshahara yetu mpaka Mei. Majirani zetu wengine wako mwezi 4 hawajalipa watu nini? Na wenye wanatubia kelele hapa ndani ya Isiolo hawaulizi hiyo watu yao, kwa nini hawalipi watu nini? Bure kabisa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.